Simba ni kati ya timu tishio Afrika, ila tusidharau Al Masry. Ni maneno ya Azim Dewji, ambapo mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji amesema Al Masry si timu rahisi, akisisitiza kuwa kila timu iliyofuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni yenye ubora. Hata hivyo, ana imani kwamba Simba itaweza kupata ushindi ugenini, huku akitamba Simba hali mzonga bali wanawinda. Aidha, amewatoa hofu mashabiki kwa kusisitiza kwamba Simba ni kati ya timu zinazoogopwa Afrika na kwamba wapo tayari kupambana na mmoja wa timu bora barani humo. Azim Dewji ameenda mbali zaidi kwa kudai kwamba pia akawahimiza mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wa soka kujitokeza kuiunga mkono timu hiyo ili iweze kufanikisha ushindi ugenini Misri katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, yani CAF CC dhidi ya Al Masry utakaochezwa Cairo, Misri Aprili 2, 2025. Azim Dewji aliweza kusisitiza hivyo kwa kudai kwamba Simba ni kati ya timu zile tishio ambazo zinaogopwa zaidi bara la Afrika kwa kuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani. Kwa mujibu wa Azim Dewji, anadai kwamba katika timu ambazo zimeweza kuwa tishio Afrika ni pamoja na Simba, kwa kuwa Simba ni timu ambayo imeweza kupambana hadi kufika nafasi ambayo iliyopo kwa sasa, kwa kuwa ameshakutana na timu nyingi ambazo ni kubwa kwa hapa bara la Afrika, akiwemo Al Ahly ambayo ni timu ya karne, lakini iliyofika kwenye uwanja wa Mkapa ilipoteza pointi zake, lakini hata hivi Misri kule kwao waliweza kutoa sare, hivi akisisitiza kwamba wasidharau timu ya Al Masry kwa kuwa sio timu rahisi, na timu zote zilizofuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika ni timu bora, na Simba wapo tayari kupambana na mmoja wa timu bora barani humo zilizoweza kufuzu hatua ya robo finali, aliweza kusisitiza Azim Dewji ambaye ni babake na Mo Dewji.